Namshukuru Mungu kwa siku hii ya pili ya semina ambayo tunaendelea nayo, na kichwa cha semina yetu ni nguvu ya madhabahu, lakini kwenye mabano kushughulikia madhabahu ya asili ambayo imeachiliwa kwenye maisha yetu, kushughulikia madhabahu ya asili ambayo imeachiliwa kwenye maisha yetu. Lakini pia somo linalotuongoza au kitabu kinachotuongoza ni kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 24. Biblia inasema, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Hata hivi leo ipo huko katika Ofra ya Waabiezeri. Jana tukaangalia madhabahu ni nini, na tukasema madhabahu ni mahali ambapo sadaka zinatolewa katika Agano la Kale. Ni mahali ambapo sadaka zinatolewa katika Agano la Kale. Bwana Mungu aliwaagiza wana wa Israeli wamtolee Mungu sadaka. Lakini pia nikasema zilikuwepo sadaka za aina mbalimbali kama vile sadaka ya dhambi, sadaka za shukrani na nyinginezo nyingi ambazo zilikuwa zinatolewa. Lakini sadaka yoyote ilikuwa inatolewa, kama ni sadaka ya kuteketezwa, ilikuwa ni lazima madhabahu itengenezwe. Ilikuwa ni lazima madhabahu itengenezwe. Kanuni ya kwanza ilikuwa ni lazima utatumia mawe yasiyochongwa. Ukiangalia yale mawe yaliyotengeneza ile madhabahu aliyoijenga Habili, utaona ni mawe yasiyochongwa. Kwa hiyo palikuwa pana kanuni ya utengenezwaji wa madhabahu. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo pia sura ile ya 8 mstari wa 20 tulimwangalia mtu mmoja anaitwa Nuhu, naye alimjengea Bwana madhabahu baada ya kutoka kwenye safina. Lakini pia Ibrahim alimtengenezea Mungu madhabahu mara kadha wa kadha alipotaka kumtolea Mungu sadaka. Na ndiyo maana tunaona hata wakati ule alipojaribiwa na Mungu amtoe Isaac mwanawe, utaona kuwa alitengeneza madhabahu kama unavyoiona ni madhabahu ambayo Ibrahim aliitengeneza. Angalia mawe yale yale aliyokuwa ametengenezea madhabahu Habili, utaona mawe hayo hayo anatengenezea madhabahu Ibrahim. Na baada ya kutengeneza kwa mawe, juu yake utaona pamewekwa kuni, alafu juu ya kuni pamewekwa sadaka inayotakiwa kutolewa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tunaenda sawa sawa. Amen. Narudia tu hapa, nafanya revision kwa ajili ya wale watu ambao hawakuwepo jana. Lakini na kulikuwa na maagizo maalum ya namna ya kutengeneza madhabahu kama Mungu anavyotaka. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile 27 mstari ule wa 5 na wa 6, Biblia inasema, na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake. Kulikuwa pia kuna aina nyingine ya madhabahu ambayo jana tumeiona, ilikuwa ni madhabahu ya kufukizia uvumba. Haikutengenezwa kwa mawe na kuni kama ile madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Tazama pichani hapo chini, madhabahu hii ilikuwa imetengenezwa si kwa mawe kama ile nyingine, lakini imetengenezwa kwa chombo maalum, na utaona kuhani amesimama kwenye hiyo madhabahu na anafukiza uvumba kwenye hiyo madhabahu. Lakini katika Agano Jipya hatuna tena hizo madhabahu zenye mfano huo ambao tumeziona leo. Madhabahu yetu kwa sasa ni mioyo yetu. Jana tukapita kwa sehemu kidogo sana, na nafikiri tutaendelea hapo, namna madhabahu zinavyoweza kushikilia mfumo wako wa maisha. Kitabu kile cha Waamuzi ambacho tumekisoma, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Nikasema jana, madhabahu ni eneo ambalo Linaweza kutumiwa na Mungu au shetani ili lijengwe kwa kupitisha nguvu, mamlaka na utawala wake, na kila madhabahu ina tabia zake. Narudia tena, narudia tena. Madhabahu ni eneo ambalo linaweza kutumiwa na Mungu au shetani ili lijengwe kwa kupitisha nguvu. Sema moja, sema moja, siwasikii, sema moja. Mamlaka mbili na utawala tatu, na utawala tatu. Kila madhabahu ina tabia zake. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali popote penye madhabahu uwe na uhakika pana nguvu. Mahali popote penye madhabahu uwe na uhakika pana mamlaka. Mahali popote penye madhabahu uwe na uhakika pana utawala, isipokuwa kila madhabahu na tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kila madhabahu na utawala wake. Madhabahu ni eneo ambalo linakuwa daraja, tuliishia hapo siku ile ya jana. Madhabahu ni eneo ambalo linakuwa daraja kutoka ulimwengu wa roho kupitisha kilichokusudiwa hadi ulimwengu wa mwili au ulimwengu wa nyama. Tunaenda sawa sawa. Na tuliishia kwenye huu mfano hapa. Tuliishia kwenye huu mfano hapa. Niombe hivi vyombo virudishwe upande wa mbele na huyu asimame. Niombe hivi vyombo virudishwe upande wa mbele. Changamka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikasema hivi. Jana nikasema hivi, katika maisha au kila mwanadamu aliyeko chini ya jua, Mungu alimpa kitu chake. Hebu sema kitu changu. Mbona kama mko hapa? Hebu sema kitu changu. Mungu alimpa kila mtu kitu chake. Lakini kwenye hicho kitu, rudisha hapa hapa namna hii hapa. Lakini kwenye hicho kitu ambacho Mungu alimpa kila mtu, shetani naye anachokazana nacho ni kupambana na hicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako. Tunaenda sawa sawa. Ndio kazi ya shetani, kupambana na kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Wakati mwingine either usikifikie, au wakati mwingine ukikifikia uwe tayari umeshang'oka mpaka meno. Kwa sababu madhabahu ni daraja. Sikiliza vizuri. Kwa sababu madhabahu ni daraja kutoka ulimwengu wa roho kupitisha kilichokusudiwa cha kimungu, kilichokusudiwa kiko pale. Alafu kutokana na madhabahu inamwekea mtu katazo, inamwekea mtu zuio kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo angalia, huyu mtu mafanikio yake yako wapi? Yako pale. Nenda kayafuate yale mafanikio pale. Nenda kayafuate yale mafanikio wapi? Pale. Wakati mwingine kama mnavyoona anavyojikongoja, ndio na sisi tunajikongoja kibiashara na kamtaji tuliko nako. Tunajikongoja kwenye ile ndoa, tunasema hapa tunavumiliana tu kwa sababu ya watoto. Kwa sababu ya nini? Ya watoto. Ndio mimi nisingekaa kwenye hii ndoa, lakini kwa sababu tu ya hao watoto ndio maana nakaa kwenye hii ndoa. Madhabahu, madhabahu. Mwambie mwenzako madhabahu imeshakuwekea katazo kwamba hautakaa kwa amani kwenye hiyo ndoa. Madhabahu imeshakuwekea katazo kwamba kwenye familia ya kwetu au kwenye huu ukoo wa kwetu hakuna mtu aliyemiliki. Na ndio maana jana nikasema we safiri kwenye ulimwengu wa kwenu wa kiroho, nenda kamwangalie mwenyekiti wa kwenu wa ukoo alikuwa na gari ya aina gani. Utasikia alikuwa na gari inayoitwa Phoenix ya miguu miwili. Mwenyekiti wa ukoo. Leo, hebu sema leo, mimi nataka sasa leo nianze kutembelea ma Range Rover, achana ma Range Rover, nianze kutembelea ST, nianze kutembelea gari za kawaida hizi, gari gani? RAV4, nianze kutembelea. Wakati madhabahu imesimama kidedea, inasema kwetu tajiri wa kwanza au tajiri mkubwa anaendesha usafiri unaoitwa gari inayoitwa Phoenix. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Na ndio maana angalia, wakati mwingine kuna mtu anayo hela ya kununua gari kabisa, alafu anasema nataka ninunue gari. Anaenda kwa watu kabisa, anasema ndugu yangu, nataka unitafutie gari. Anatafutiwa gari, Kwa sababu ya madhabahu ya kwao hairuhusu huyu mtu kuwa na gari, tunaiita anakuwa na gari spana mkononi. Akitembea kidogo mpaka hapa anapigia simu, fundi wangu uko wapi? Gari yangu tena imeshakoroga. Akitoka hapo akiendesha mpaka hapa anapiga tena, fundi wangu uko wapi? Naona kama filter pump sielewi elewi hivi, naona gari na misi. Akitembea hapa, yani unamkuta huyo mtu gari inamzeesha, badala ya yeye kukaa kwenye maisha ambayo Mungu ametaka tuyaishi. Manake kuna maisha ambayo Mungu ametaka tuyaishi. Nikasema hivi siku ile ya jana, kuna watu, hii sikuisema jana, nilisema asubuhi kwenye ibada ya pili. Kuna watu hawakuolewa harusi, halafu leo wanataka watoto wao waolewe harusi. Uwe na uhakika madhabahu ile ambayo mume alikuchukua itasema huku kwetu hatujawahi kuona kitu kinachoitwa harusi. Kwa hiyo hatutaki hicho kitu kinachoitwa harusi. Usiende mbali, mimi na baba mkubwa wangu, baada ya baba yangu mimi kurehemika, harusi ya kwanza kijijini kwetu ni ya baba yangu mimi mzazi. Kijijini kwetu harusi ya kwanza ya baba yangu mzazi. Baba yangu mimi mkubwa, baada ya baba yangu mimi kurehemika, akaniambia sitaki mtu kuniletea biashara ya harusi huku nyumbani. Maanake ameachwa kama mwangalizi wa boma. Amewaita na watoto wake kabisa, amekaa nao kikao, anawaambia kabisa biashara ya harusi kwenye nyumba yangu sitaki. Lakini mimi nilipofika siku ya harusi nikafanya vikao vyangu, nilipokuwepo nyumbani tu nilipeleka kama taarifa, nikamwambia jamani, mimi nafunga harusi. Akanikumbusha, nilikwambia hizo biashara sizitaki. Nikamwambia mzee, usiogope, wewe toa tu baraka zako kama baba, lakini hili jambo mimi nafunga harusi. Tunaenda sawa sawa. Nikafunga harusi. Nini kilichonipa wepesi? Harusi ya baba yangu. Lakini watoto wake, kuna dada yangu mtoto wa baba mkubwa wangu nilikuwa nakaa naye. Imefika mahali tumeanza mchakato, tunaoana harusi. Amemleta kijana. Kijana akaniuliza, hebu nipe utaratibu wa nyumbani. Nikamweleza nyumbani nakaa hivi naenda hivi, tulisoma naye yule kijana. Baadaye imefika saa ya saa, binti tu ghafla akaanza kusema, mimi sitaki harusi, wewe tuoane, alafu dakika ya mwisho tutafunga tu ndoa yetu. Na ninavyokuambia hivi leo wameoana, hawajafunga ndoa. Saa hizi na jukumu kubwa, kila siku nawaambia fungeni ndoa. Sasa hizi wana mtoto, wana watoto watatu. Hawajafunga nini? Hawajafunga ndoa. Kwa nini? Madhabahu inamwambia kwetu hamnaga huo utaratibu. Wewe kwa nini leo unatuletea huo utaratibu? Na usisahau madhabahu ni daraja, ni daraja. Kuna watu wengi walikuwa ni matajiri duniani, lakini kwa sababu ya madhabahu wamewekewa zuio. Leo haufikii baraka ambayo Mungu alitaka wewe uifikie kwenye ulimwengu wa kiroho. Katika jina la Yesu, sintatumikishwa nyuma ya madhabahu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zinatenda kazi kulingana na utawala na mfumo wa mmiliki wao, au kwa lugha nyingine, madhabahu ni eneo linalotumiwa na watu fulani kwa ajili ya kufanya ibada zao wakiwa na imani ya nguvu ya mahali pale. Leo mnakuja hapa kwa sababu mna imani na nguvu ya madhabahu iliyoko mahali hapa, ndio maana mnakuja. Manake msingekuwa na imani na nguvu ya hii madhabahu, nafikiri wengi tusingekuja kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo madhabahu zinatenda kazi kulingana na watu walioko kwenye hilo eneo. Je, wana imani kiasi gani na madhabahu ya hilo eneo? Je, wana imani kiasi gani na Mungu wa hiyo madhabahu wanayoiabudu wao? Wana imani kiasi gani na makuhani wa hiyo madhabahu wanayoitumikia? Kwa hiyo utakuja kugundua zinatenda kazi kulingana na utawala na mfumo wa mmiliki wao, au kwa lugha nyingine, madhabahu ni eneo linalotumiwa na watu fulani kwa ajili ya kufanya ibada zao wakiwa na imani. Na ndio maana ukiambiwa saa hii kama ni mtu wa madhabahu za waganga, wakikwambia tuletee mbuzi, hata kama huna hela, unaenda kukopa kausha damu, unaambia nikopesheni, tarejesha tu, kopesheni, tarejesha tu. Unaenda unanunua mbuzi, unapeleka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa eneo lile kulingana na utaratibu wa Mungu wa lile eneo. Utaona nimeandika Mungu kwa herufi ndogo. Na kila madhabahu zinategemeana na utendaji wa roho wa eneo lile au miungu wa madhabahu husika. Angalia, zipo madhabahu za aina mbili au zenye utawala wa namna mbili, madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Katika madhabahu zipo madhabahu za aina mbili au zenye utawala wa namna mbili. Ndio maana na kufundisha nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini pia kushughulikia madhabahu ya pili ambayo ni madhabahu ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili madhabahu zifanye kazi zinategemeana sana haya yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu wa madhabahu. Hebu sema Mungu wa madhabahu. Ili madhabahu ifanye kazi inategemeana na huyo Mungu wa madhabahu. Tunaenda vizuri. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, madhabahu yenyewe. Madhabahu yenyewe. Ili madhabahu zifanye kazi inategemeana, moja, Mungu wa madhabahu. Jambo la pili, madhabahu yenyewe. Jambo la tatu, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Jambo la nne, sadaka zitolewazo kwenye madhabahu husika. Na jambo la tano, nguvu ya kuhani husika. Tunaenda pamoja? Sasa ili uiite mahali madhabahu, lazima pawe na hivi vitu vitano. Pawepo na Mungu wa madhabahu, pawepo na madhabahu yenyewe, hiyo madhabahu hiyo ina nguvu, lakini kwenye hiyo madhabahu pawepo na sadaka zinazotolewa kwenye hiyo madhabahu, lakini pia pawepo na mtu anaitwa kuhani wa madhabahu. Mfano, kwenye hii madhabahu ya hapa, kuhani aliyeko hapa ni mchungaji Kaembe, si ndiye kuhani wa hii madhabahu? Jamani, tunaenda sawa sawa. Sasa angalia, angalia, angalia nguvu ya madhabahu. Nguvu ya nini? Ya madhabahu. Angalia Mungu wa madhabahu, alafu angalia sadaka zinazotolewa. Ili ujue madhabahu ina nguvu kiasi gani, utaangalia kwenye kitu kinachoitwa sadaka zinazotolewa, watu wanatoa kiasi gani, ndio utakuja kugundua kwamba hii madhabahu ina nguvu au hii madhabahu haina kitu kinachoitwa nini? Haina nguvu. Kwa nini? Angalia watu wake wanatumika kiasi gani kwenye hii madhabahu wanayoitumikia, alafu Mungu wa hii madhabahu anaachilia nguvu kiasi gani kwenye hii madhabahu, na hao watu wanapokea kiasi gani kutoka kwenye madhabahu. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sadaka zinazotolewa. Sadaka zitolewazo katika madhabahu husika zina uhusiano mkubwa sana na nguvu itokayo katika madhabahu husika juu ya mfumo husika wa maisha yako na maono uliobeba juu ya maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo wakati mwingine tunashughulikia hii madhabahu, na ninatamani sana elekeza nguvu yako sana kwa kizazi chako sana, ili uzao wako usifuate yale wewe ulikuwa unapitia, bali uzao wako uanze upya kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii unatakiwa kuweka zuio kwenye ulimwengu wa roho. Kama mimi sikumiliki, basi uzao wangu ukamiliki katika jina la Yesu. Na ndio maana Mungu anamwambiaje Daudi? Anamwambia Daudi, sawa sawa, umeshaweka kila kitu kwa ajili ya ujenzi wa kunijengea nyumba pamoja na madhabahu, lakini wewe hautaijenga, ataijenga mtoto wako Suleiman. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tupambane kwa ajili ya kukomboa kizazi chetu kutoka kwenye hizi madhabahu ambazo zinatutesa leo. Wao wasiingie kwenye hii asili, wao wasiingie kwenye haya mateso ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaenda sawa sawa, tunaenda pamoja. Na ndio maana mara nyingi tunapotoa sadaka utakuja kugundua na kwambia iombee sadaka unayoitoa. Usitoe tu. Kuna mtu tu ni desturi. Ni desturi tu kutoa sadaka, alafu anatoka tu na sadaka yake anaenda anaweka kama wengine. Usitoe sadaka kama wengine. Wakati mwingine hiyo sadaka yako unayoitoa ifike mahali iwe ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ukumbusho mbele za nani? Mbele za Mungu. Huko mbele tutaonyeshana namna ambavyo baba anatenda kosa, alafu mtoto mimi halinihusu, lakini linakuwa mateso kwangu mimi. Soma kitabu kile cha Maombolezo. Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo.
Alafu leo mimi natembea kwenye maovu ya baba zangu. Leo. Alafu ukiendelea mbele kidogo anasema watumwa wanatutawala. Watu ambao tulitakiwa sisi watutumikie, wao sisi ndio tunaowatumikia. Leo. Ukirudi nyuma kidogo anasema hata kuni zetu twauziwa, maji yetu twauziwa, tumechoka tusipate raha nafsini. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu, kuna miungu ambayo baba waliitumikia. Hii miungu leo inakwambia baba yako alikuwa anachinja kila mwezi wa 12. We kwa nini hauchinji? Unashangaa kila ukitembea, kila ukienda hauna kibali, kila ukifika wapi hauna kibali, na wakati huo haujajitenganisha. Nenda kwenye kitabu kile cha Ezekiel, maandiko yanasemaje? Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, manake hukutenganishwa na ile madhabahu ya kwako. Mpaka leo vinavyopitishwa kwenye hiyo madhabahu ya kwenu, hata kama wanatambika we haupo, lakini vinapitishwa na wewe unakula kwenye ulimwengu wa roho. Hivi ni vitu vya kiulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uweze ukajua, lazima uingie rohoni kutafsiri hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Lazima utafsiri rohoni. Ukiingia mwilini unajiona ni wa kawaida kabisa. Mimi kwenye hiyo madhabahu mimi sihusiki. Hata walichokifanya mimi sihusiki. Lakini angalia Biblia inasemaje? Kitovu chako hakikukatwa. Kazi ya kitovu ni kupitisha anachokula mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kinatendeka kwenye hizo madhabahu za kwetu za asili, na wewe unakula kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Na hivi vitu hata vifungo tulivyovizungumza hapa, haufungwi mwili, hawashughuliki na wewe mwili, wanashughulika na wewe rohoni. Nenda kamuulize mtu mmoja anaitwa Ezekiel kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 37 mstari wa kwanza. Maandiko anasema Bwana akamchukua Ezekiel katika roho akampeleka panapo bonde. Alipompeleka nje akaiona mifupa mingi sana. Nini kinachomwonyesha Ezekiel mifupa mingi sana? Ni baada ya kuchukuliwa nje katika roho, lakini alipokuwa katika mwili hakuwahi kuiona mifupa mingi katika Israeli. Na maandiko yanasema Ezekiel ni nabii mkubwa kati ya manabii wakubwa wanne katika Biblia, lakini hakuwahi kuona kwenye ulimwengu wake wa mwili akaona mifupa aliyoiona alipopelekwa nje katika roho. Lakini alipopelekwa katika roho ndipo alipoona. Ili uone mahali umekamatwa, lazima uingie katika roho. Utaona namna ambavyo wamekufunga kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ili mimi nione watu wamenikamata, lazima niingie rohoni. Wakati mwingine nianze kuomba, alafu nisikie sauti ya Mungu inaniambia shughulikia pale, shughulikia pale, shughulikia pale. Maanake walipokukamata ni pale. Okay, inawezekana hujanielewa sasa. Angalia kwenye kitabu hicho cha Waamuzi, angalia maandiko yanasema, Waamuzi 6 mstari ule wa 11. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akamjia Gideon, akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akasema, wapi wewe? Kama Bwana yuko pamoja nasi, mbona anatupata mambo haya? Lakini ni shujaa, kuna kitu Mungu amekiweka ndani yake, si cha kawaida. Lakini kinachompa shida Gideon si kwa sababu Mungu hajaweka kitu ndani yake. Kinachompa shida Gideon ni madhabahu aliyoijenga baba yake mzee Yoashi. Ndipo Mungu anamfunulia kwenye hiki kitabu tulimu mstari wa 24, mjengee Bwana madhabahu kwa taratibu zake, alafu mchukue ng'ombe wa pili wa baba yako, tengeneza hiyo madhabahu, toa sadaka juu yake. Alipomaliza kuibomoa madhabahu ya baba yake, ndio anajua kumbe ndani yangu ipo nguvu ya Mungu ambayo si ya kawaida. Tutakapoharibu hizi madhabahu, tutakaposibomoa hizi madhabahu, kuna watu utawaona wanainuka kibiashara, kuna watu utaona amani ya ndoa inarejea, kuna watu utaona upendo wao kati ya mume na mke, upendo uliopotea kati yako na ndugu zako, utaona unarejeshwa katika jina la Yesu. Baada ya kushughulikia hivi vitu katika ulimwengu wa kiroho, sio vitu vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo utakaposhughulikia hivi vitu kisawa sawa, ndipo utakapokuja kugundua kumbe ndoa yangu ilikuwa haina amani kwa sababu kuna madhabahu imekaa mahali. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini baba zetu zamani walikuwa wanakuambia aise Mangi utaenda kuoa pale? Walikuwa nini? Walikuwa wanaangalia. Inawezekana ukatoka kwa akili zako kama tunavyotoka leo. Unatoka unaenda mahali kwenda kuoa, haujui madhabahu ya lile eneo unakokwenda kuoa, lakini baba zetu walikuwa wanajua. Walijua kabisa huyu akienda pale, sasa changanya madhabahu ya Mangi, njoo changanya na madhabahu ya mahali ulikooa, alafu zote zinakutana hapo, zinaanza vita, zinaanza vita, zinaanza mapigano.
Pale ndani hakuna mume na mke, pale ndani kuna mtu anaitwa Anodi na kuna mwingine anaitwa Schwarzenegger. Maana yake kila madhabahu nasema mimi ni mkubwa, madhabahu ya Mangi nasema mimi ndio Mangi, madhabahu ya mimi ndio mkubwa. Kwa hiyo unachozungumza, wakati mwingine kuna kitu unakizungumza kwa amani kabisa, ukienda.